Bwana asifiwe sana.
Ndaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Amewasalimu katika jina la Yesu.
Rero ndashimiye Imana ubwa mbere
Anashukuru Mungu la kwanza
yashikanye hano hantu,
ambaye amemwezesha akafika mahali hapa.
Kandi nshimiye n'umushumba mukuru,
Pia nashukuru mchungaji mkubwa,
nshimiye n'itorero ryose,
pia nashukuru na kanisa mzima.
Kandi turanabashimiye ejo bundi baraje kudusura mu rugo.
Pia nawashukuru mmekuja kuwasalimia nyumbani.
Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza cyane.
Mungu awabariki sana. Tena Mungu awatendee mema.
Haleluya.
Haleluya.
Rero turashimiye Imana rwose by'ukuri.
Tumeshukuru Mungu ya ukweli.
Uno munsi ndeka ntangure nshima Imana kuko sinari kuza.
Acha leo ashukuru Mungu kwanza kwa sababu asingekuja.
Ejo bundi Imana yanyeretse mu nzozi,
Jana Mungu amenionyesha kwa ndoto,
mu ndwi iheze, hari mu cyumweru giheze,
anadhani ni wiki iliyopita.
nabonye ndi mu nzozi mbona inzu zirahiye aho tubaye.
Aliona akikuwa kwa ndoto akaona nyumba zimeungua.
Cyari igitero c'amatara, amatara yagize stima.
Ilikuwa ni stima imeripuka.
Rero ndabona ndiko ndazimya intuze irya compteur.
Akaona anaenda kuzima.
Rero uno munsi ndiko nditegura nze hano,
Akikuwa anajiandaa kukuja hapa, ameviona.
nabibonye. Imana yariko yakinze.
Lakini Mungu amezuia.
Haleluya. Mwa kano kanya mwari kumva iyindi nkuru, ariko Yesu yahabaye.
Haleluya. Na sai amemaliza kusikia habari nyingine, lakini Yesu ametokea.
Nari muri saro,
Alikuwa sitting room,
nariko ndi nagomba nze mpejeje kwitegura,
alikuwa amemaliza kujiandaa akakuje.
nariko ndiyumvira ijambo riri aho, nariko ndaryiyumvira ko gose,
Alikuwa anatafakari neno,
hama nja numbona hariho telefone yari ku muriro,
akaenda kuona kuna simu ilikuwa iko kwa chaji.
chargeur rero iraturika.
Akaenda kuona akaona chaja imeripuka.
Hari umwana yari yicaye ku ntebe,
Kuna mtoto alikuwa ameketi kwa kiti.
rero irya ntuzituritse, chargeur ituritse imuca impande,
Ile chaja ikiripuka ikapita karibu ya mtoto.
amatara mbona abaye ukuntu.
Stima akaona imekuwa vitu vingine.
Hama ndagenda ndirukanga ndazimya.
Akakimbia akazima.
Nzimije haheze akanya madame aja yari hanze gatoya,
Akizima, mke wake alikuwa nje kidogo.
ndamubwira ibibaye
Akamwambia yale ametokea.
ko yaguye mu gahunda,
Yeye
yabuze uko abifata.
akashangaa, akakosa vile anaweza akashuhudia.
Amen. Ariko igiye hanze, agiye hanze asanga mu mazu yose niko byagenze,
Amen. Akaenda nje akakuta kila mahali kwa nyumba zingine kumefanyika short.
ibintu byabo byononekaye.
Vitu vyao vimeharibika.
Ariko ndashima Imana cyane
Lakini anashukuru Mungu sana
kubera Imana hari ibyo yakoze.
kwa sababu kuna yale Mungu ametenda.
Yabinyeretse hama rero ndasenga none Imana yatabaye.
Mungu amemuonesha, alafu akaomba, sasa Mungu ametokea.
Hari abantu, hari inzu bariko baroka kwibarabara,
Kuna nyumba walikuwa wanatengeneza stima kwa barabara.
bariko bakoresha zirya ntuze yarya ama fer à béton niyo yatumye iryo sanganya riba.
Kuna watu walikuwa wanapita na zile chuma, wakapita zile waya, wakakata waya.
Rero ivyo rero nshimiye Imana, yumve ko ndayishimiye cyane mpagaze hano.
Ameshukuru Mungu na Mungu asikie kama shukurani yake.
Amen.
Amen.
Rero nzanye ijambo ry'Imana hano.
Yeye amekuja na neno la Mungu hapa.
Hari amajambo twabwiwe,
Kuna maneno tumesikia.
Mpwemu w'Imana ni umwe.
Roho wa Mungu ni umoja.
Haleluya.
Amen.
Twabwiwe, natanguye kumva na umushumba Reverend
Tumeambiwa, nimeanza kusikia na mchungaji
yariko avuga inkuru yo kwa Shadrake na Meshaki na Abedenego
alikuwa anaongelea historia ya Shadraka na Abednego.
bakurikiye Imana,
Walikuwa wanamfuata Mungu.
baravuga ati, barabwira Nebukadinezari ati naho Imana itodukiza
Wakaambia mfalme Nebukadnezari, na vile Mungu asituponye,
ntidushobora gukurikira, ntidushobora gufukamira iyo sanamu.
hatuwezi kupiga magoti mbele ya Mungu wako.
Amen.
Amen.
Uwamukurikiye aravuga indirimbo, hari indirimbo yaririmbye, mfatire no kuri iyo, avuga ati "I have decided to follow Jesus."
Kuna mwingine amemfuata, kuna nyimbo ameimba, akaimba hiyo nyimbo amesema.
N'uwamukurikira avuga ngo nshatse kugukurikira buri munsi.
Kuna yule mwingine amemfuata akasema, mimi nahitaji kukufuata kila siku.
Haleluya.
Amen.
Nanje rero Imana yari yampaye ijambo rivuga ngo
Na yeye Mungu alimwambia, amempea neno linasema Tumufuate Yesu.
dukurikire Yesu. Haleluya.
Amen.
Dukurikire Yesu.
Tumufuate Yesu.
Dukurikire Yesu wenyene.
Tumufuate Yesu peke yake.
Na mushumba yavuze amajambo.
Na mchungaji amesema maneno hapa.
Yavuze ngo
Alisema
ushobora kuba udafise
unaweza kuwa huna
umuntu ashobora guterera mu kidengeri,
mwenye anaweza kakuweka kwa mto au kwa kisima, na we unaweza huwezi kujiweka kwa kisima,
kandi ushobora kutitererayo, ariko dufise umuntu ashobora kudutererayo.
Lakini tuna yule mtu ambaye anaweza akatuweka kwa kisima.
Uwo ni Yesu Kristo, nta wundi.
Huyo ni Yesu peke yake.
Haleluya.
Amen.
Reka turabe tumvize ijambo ry'Imana, tusome muri Luka
Acha tusome neno la Mungu, tusome kwa kitabu cha Luka sura ya 9,
ibice 9, turasoma umurongo wa 23
tutasoma mstari wa 23
dushikane ku wa 27.
Tufikishe mstari wa 27.
Luka mtakatifu. Ibice 9, duhere ku murongo wa 23.
Kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia kwa mstari wa 23.
Haravuga ngo, ngira twahageze, dusome. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Atasoma katika jina la Yesu.
Ugukurikira Yesu mu nzira y'umusaraba.
Kufuata Yesu kwa njia ya msalaba.
Abwira bose ati,
Akawaambia wote hivi, mtu akihitaji kunifuata, yeye ajikatae, aache vyote, akabebe msalaba wake,
umuntu niyagomba kunkurikira niyiyanke, yikorere umusaraba wiwe, uko bukeye ankurikire.
Vile umekucha akamfuate.
Kuko ugomba gukiza ubugingo bwiwe
Kwa sababu yule anataka kuokoa maisha yake
azobubura,
atakosa maisha.
ariko uzoheba ubugingo bwiwe
Lakini yule ambaye atapoteza maisha kwa yeye Mungu atamponya.
ku bwanje azobukiza. Kandi umuntu vyomumarira iki
Mtu vinaweza kumsaidia nini kupata vitu vya dunia vyote akakosa uzima wake,
kunguka ivyo mu isi byose niyabura ubugingo bwiwe, canke niyabwakwa kw'iciru?
Au akiombwa fedha au akiomba dhabihu?
Kuko umuntu wese bizotera isoni kunyemera
Kwa sababu kila mtu yote atapata aibu kwa sababu ya kukubali Yesu na kukubali neno lake, na mwanadamu
no kwemera amajambo yanje, n'umwana w'umuntu bizomutera isoni kumwemera.
Bitasababisha kaibike kupokea mwanadamu.
Aho azozira afise ubwiza bwiwe
Siku ataonekana akikuwa na utukufu wake
n'ubwa se n'ubw'abamarayika.
na utukufu wa baba yake pia na utukufu wa malaika.
Ariko ndababwira ukuri,
Acha niwaambie ukweli,
muri aba bahagaze hano
kwa hao wamesimama hapa
harimwo bamwe batazobona urupfu
kuna wale hawezi kuona kifo
gushitsa aho bazobonera ubwami bw'Imana.
kufikia siku watapata uzima wa Mungu au ufalme wa Mungu.
Amen. Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Aya n'amajambo y'Imana
Haya ni maneno ya Mungu Yesu alitamka.
Yesu Kristo yavuze. Haleluya. Rero rino jambo ry'Imana rirakomeye cyane.
Hili neno la Mungu ni ligumu sana.
Rimwo ibintu ndavugamo ibintu bitatu.
Nitaongea juu ya vitu vitatu.
Ubwa mbere hariho kwiyanka.
Cha kwanza kuna kujikataa au kuacha vyote au kujidarau.
Kwiyanka. Bisobanura ko umuntu agomba gushira ku ruhande ivyiwe byose.
Binatakiwa vitu vyote ambaye vya thamani ukaviweke pembeni.
Ibyo ushaka byose,
Vile unahitaji vyote,
ibyo wifuza byose by'umubiri,
vile unahitaji vya mwili ukaviache,
ubireke, uhindure icyerekezo,
ukabadilishe mwelekeo, ukamfuate Yesu.
ukurikire Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Ibyo tubikora mu gukunda Imana.
Hivyo tunavifanya kwa sababu ya upendo, kwa kupenda Mungu, tukiomba Mungu.
Dusenga Imana. Ntihagire umuntu azokubesha.
Tiasikuwe na mtu anaweza akakudanganya.
Mu gukunda Imana uriheba,
Kwa kupenda Mungu ni lazima ukajitolee, ukajitolee, Unakataa, unachukia mwili wako,
uriyanka, wanka umubiri. Haleluya. Kuko Yesu Kristo, Imana yacu,
kwa sababu Mungu wetu,
Imana yacu kugira muganire,
Mungu wetu kwa ajili mkaongee, kuna vitu unaacha, Kuna tabia unaacha.
hari ibyo uheba, hari ingeso uheba.
Hari n'abagenzi uheba.
Kuna marafiki unaacha.
Uraheba urwango, ugaheba ishari, ugaheba inzigo.
Unaacha chuki, unaacha
Fitina,
wivu na fitina,
ugakurikira Yesu.
Ukamfuata Yesu.
Uriheba.
Unaacha na mwili ukauacha,
N'umubiri ukanawuheba. Ugasenga ukanisonzesha.
Ukaomba, ukafunga.
Haleluya.
Haleluya.
Ubwa kabiri,
Kitu cha pili,
ngo yikorere umusaraba wiwe
beba msalaba wake
iminsi yose.
Siku zote.
Gukurikira Yesu si iminsi yose.
Kufuata Yesu si
I'm sorry, gukurikira Yesu ni iminsi yose, si umunsi umwe.
Kufuata Yesu si siku moja, ni kila siku.
Kandi gusenga ni iminsi yose.
Tena kuomba ni kila siku.
Gusenga si mu rushengero,
Kuomba si kwa kanisa tu, Kuomba ni maisha.
ahubwo gusenga n'ubuzima. Haleluya.
Amen.
Gusenga n'ubuzima, bene data.
Kuomba ni maisha, ndugu zangu.
Hariho abantu baza baje mu rushengero bagiye kurondera ibikora kurondera ibitangaza,
Kuna watu wanakuja kanisani wakihitaji au wanataka miujiza tu,
cyangwa bagiye kurondera kuko bakira,
au wanaenda kutafuta uponyaji,
cyangwa bagiye kurondera amafaranga, bagiye kurondera ubuzi,
au wanaenda kutafuta kazi au pesa,
cyangwa bagiye kurondera abagabo cyangwa bagiye kurondera abagore.
au wanaenda kutafuta wanaume au wanawake.
Ariko ibyo si Imana idushakako.
Lakini hiyo si lengo la Mungu kwetu.
Imana idushakako nuko tumukurikira.
Lengo la Mungu kwetu tukamfuate.
Ejo bundi umushumba yariko twisha ijambo,
Siku zilizopita mchungaji ametufundisha neno,
akatubwira rya jambo rya Petero igihe bariko bararoba, ari we shifi nyinshi.
Akatuambia siku ile wa kina Petro walikuwa wanaroa samaki.
Hari ivyo ubanza guheba.
Kuna vitu waliacha kwanza.
Uraheba ubuzima bwawe ukabuhereza Yesu, Yesu ndakwihereje, ndaguhaye ibyanje.
Maisha yako ukamwambia Yesu, nimekupea maisha yangu yote.
Haleluya.
Haleluya.
Rero bene data, dukurikire Yesu.
Ndugu zangu, tukamfuate Yesu Kila siku, tukafuate Yesu.
Tumukurikire misi yose. Rero muri Yesu harimo kubabara, bene data.
Ndani ya Yesu kuna maumivu, kuna kuumizwa, kuna kuchukiwa, kuna kusegenywa.
Harimo kubabazwa, harimo kwankwa, harimo kuvugwa. Mpaka duce mu nzira ya Kristo yaciyemo.
Ni lazima tukapitia ile njia Yesu amepitia, kwa sababu dunia haiwezi kukupenda, haiwezi kukupenda.
Kuko isi ntabwo izodukunda. Uko Ntizokwigera dukunda n'umunsi umwe. Aho Yesu yaciye, abiwe barahaca.
Mahali Yesu alipitia, ni lazima na watu wake wakapitia hapo.
Haleluya. Kandi mu bo yahamagaye, yahamagaye abatunzi,
Tena wale ambaye ameita, hajaita wale ambaye ni watajiri, ameita wale, yaliita watajiri pia na maskini, aliita mayatima
Yahamagaye yahamagaye aboro, yahamagaye imfuvyi, ntiyahamagaye abapfakazi, Yahamagaye bose.
na mjane, aliita kila mtu.
Wajane ama mayatima, lakini aliita Kila mtu. Haleluya. Rero Yesu ni wa twese. Yesu ni w'abakene, Yesu ni w'abatunzi.
Yesu ni wa kila mtu. Yesu ni wa tajiri, Yesu ni wa maskini, Yesu ni wa kila mtu.
Haleluya. Yesu ni wa twese. Rero dukurikire Yesu, bene data.
Tumfuate Yesu, ndugu wangu.
Twiyambure icana igisa naco.
Ujinyang'anye au ujivue dhambi na kile kinafanana dhambi.
Rero ngo ikigira gatatu tumukurikire.
Kitu cha tatu, tukamfuate.
Yesu yarangwa n'urukundo.
Yesu alikuwa na upendo.
Yesu yarangwa n'impuhwe.
Yesu alikuwa na huruma.
Yesu yarangwa n'ikigongwe.
Yesu alikuwa na huruma.
Rero bene data, dukurikire Yesu.
Tukamfuate Yesu.
Abakristo, dukurikire Yesu.
Washirika au Wakristo, tukamfuate Yesu.
Haleluya. Rero bisaba ko duca bugufi,
Haleluya. Yesu anataka tukanyenyekee,
twiyambure ubwibone,
tukatoe ile majivuno
canke ibirya bintu tubona biduteranya n'Imana tuvyigize.
au kile kitu ambayo unaona kinakutenganisha na Mungu.
Amen. Kuko Yesu yavuze ngo ugomba kunkurikira
Amen. Yesu anataka ukamfuate.
niyihebe,
Amesema kila mtu yeyote ambaye anataka kumfuata akajitolee, akajitolea akamfuate.
ankurikire. Kandi uzongukunda ubugingo bwiwe
Yule ambaye anapenda maisha yake
azobukosa, azobura, azobura.
atapoteza, ataupoteza.
Ariko ngo ubwanka ku bwa Yesu,
Lakini yule ambaye anachukia maisha yake kwa sababu ya Yesu, huyu atapata maisha.
uwo azoburonka. Haleluya.
Amen.
Yesu akunda rero, Yesu aragomba ko tumwihereza.
Yesu anataka tukajitolee kwake.
Yosuwa yavuze ngo jewe n'inzu yanjye tuzokorera Uwiteka.
Yoshua aliwahi kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Haleluya. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Yes. Jewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka.
Rero bene data, umuntu wese afate umwanzuro,
Kila mtu yeyote akachukue maamuzi, akaamue ya kuchukua maamuzi ya kupokea Yesu.
dufate umwanzuro wo gukurikira Yesu. Gukurikira Yesu ntabwo byoroshe, ntivyoroshe, muko inyuma yaho hari impera.
Kufuata Yesu si kitu rahisi, kwa sababu nyuma ya Yesu, huko nyuma kuna Kuna vitu vikubwa sana.
Inyuma yaho hari umugisha.
Kuna Baraka.
Haleluya. Ngo nkunda abankunda
Amen. Yesu alisema napenda wale ambaye wananipendayo, tena wale wananitafuta kwa bidii wataniona.
kandi abandondera udahumeka bazombona. Haleluya. Rero dukurikire Yesu bene data, duhe bijya byose bidutandukanya na Yesu, tumukurikire.
Amen. Tumufuate Yesu tukache yale yote.
Haleluya, tumukurikire.
Amen. Tumufuate.
Mu Baroma
Kitabu cha Warumi 12
12, mstari wake wa murongo wa mbere n'uwa kabiri,
mstari wa kwanza na wa pili.
Haravuga ngo ubugingo bushasha. Warumi 12, 12 tumefika. Umurongo wa mbere n'uwa kabiri aravuga ngo nuko bene data,
Kunasema ndo hivyo ndugu zangu,
ndabahanura
nawaomba kwa neema ya Mungu mutoe miili yenu iwe dhabihu ya ukweli takatifu, inashukuru Mungu au inasifu Mungu.
kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima byera bihimbara Imana, niko kuyikorera.
Huko ndo kumtumikia,
Niko kuyikorera kwanyu ko niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi.
ndo kumtumikia kwenu kunaweza kuwa kuzuri kwake.
Kabiri, ntimushushanywe n'iby'iki gihe,
Msijifananishe na vitu vya sahihi, tena mkabadilike kabisa,
yamara muhinduke rwose mugize imitima misha,
mukikuwa na mioyo safi au mioyo mpya,
kugira ngo mumenye neza iby'Imana igomba,
kwa ajili mjue vizuri vile Mungu anahitaji.
nibyo byiza bishimwa bitunganye rwose.
Ndo hivyo vizuri vinakubaliwa tena vitakatifu.
Amen.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Ngo bene data,
Ndugu zangu,
ngo nariko navuga ngo kugira ngo ukore Imana hari ibyo uheba,
kwa ajili utumikie Mungu kuna vile unaacha.
urabiheba. Navuze ngo abagenzi urabaheba, bya bindi ukabiheba.
Unaacha kabisa. Marafiki unawaacha.
Twahevye inzoga, duheba ibindi, hari abagenzi twahevye kugira ngo tuze mu nzira y'Imana.
Tuliacha pombe, kuna marafiki tumeacha kwa ajili tukampate Yesu.
Haleluya. Tube ibyaremwe bishasha, tube abantu bashasha.
Tukakuwe viumbe vipya, tuwe watu wapya.
Haleluya. Gukizwa ntidukirizwe mu rushengero, ariko dukirizwe hose.
Kuokoka, tusiokoke kanisani, tuokoke kila mahali.
Haleluya. Niwagiriwe amahirwe, niba madame wawe atagushingira intahe kukijijwe,
Kama wewe uko hapa, mke wako hawezi kukushuhudia kama umeokoka,
aho umenye ko kutarakizwa.
hapo hujaokoka vizuri.
Niba umutware wawe nawe atagushingira intahe kukijijwe,
Wewe mwanamke ambaye umeketi hapa, kama uko hapa mume wako hawezi kusimama hapa akashuhudie wewe umeokoka, bado una kazi, hujaokoka.
nturakizwa. Niba ku kazi, niba mu kazi ukora,
Kama kwa kazi ambayo unafanya, bosi au wafanyakazi mnafanya kazi nao hawajawahi kukushuhudia wewe umeokoka,
niba batagushingira intahe nturakizwa. Aho ubaye mu iplot ubayemo,
kwa ile plot ambaye unaishi,
niba batagushingira intahe nturakizwa,
kama majirani au landlord hajasema wewe umeokoka, bado hujaokoka.
nturakurikira Yesu. Hari ibintu utararekura,
Kuna vitu hujaachilia.
hari ibintu utararekura.
Kuna vitu hujaachilia.
Nturareka ishari,
Hujaacha wivu, hujaacha chuki, hujaacha chuki.
nturareka inzigo, nturareka urwanko. Rero bene data, hari ibyo utararekura, rekura ivyo.
Ndugu zangu, kuna vile hujaachilia, achilia.
Ivyo bigufashe birekure,
Vile vimekushikilia viachilie, ukamfuate Yesu.
ukurikire Yesu. Petero yabajije Yesu,
Petro amewahi kuuliza Yesu,
aramubaza ati mbega none abagukurikiye tuzohabwa iki?
akamuuliza, je, mbona wale ambaye tumekufuata tutapewa nini?
Ati nta wahevye ivyiwe. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Nta wahevye ivyiwe,
Yesu akasema hamna mtu ambaye ameacha vitu vyake, hamna mtu ameacha watu wa kwao, hamna mtu ameacha shamba zao akanifuata.
nta wahevye abantu b'iwabo, nta wahevye itongo ryiwe akankurikira. Ubu wabihevye wese azohabwa, azokwishurwa 100%,
Yule ambaye yote ambaye ameacha hivyo vyote akanifuata atalipwa 100%.
kandi azicara iburyo bwa data.
Tena tukifika huko mbinguni atakaa kwa mkono wa kulia wa babangu.
Rero bene data, gukurikira Yesu harimo inyungu,
Kufuata Yesu kuna faida,
ariko mu kumukurikira ntivyoroshe.
lakini kumfuata si kitu rahisi.
Isi yaratuboshe,
Dunia imekuwa kizuizi.
ni mpaka tugerageze tuyivemo.
Kubishana tukaachane navyo.
Haleluya, dukurikire Yesu.
Amen. Tukamfuate Yesu.
Yesu ku musaraba nubateze ibiganza,
Yesu bado anakuhitaji, anakusubiria msalabani.
Arakurindiriye.
Anakusubiria.
Haleluya.
Arakurindiriye niba utarakira Yesu,
Kama hujampokea Yesu, wewe uharakishe kupokea Yesu.
unyarutse kumwakira. Haleluya. Kuko natwe twabwiye ngo ni ho tuzobwirwa Imana izotubwira mu Baroma 12, ni ho twabwiye ngo ni ho tuzokumva ivyo Imana itubwiye tugomba ko.
Kwa hii kitabu cha Warumi 12 kumetuambia ndio siku tukimaliza kumpokea, tukimaliza kuacha vile vyote, ndio siku tutasikia maneno au matamshi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo amaze kubatizwa,
Yesu akimaliza kubatizwa,
aje kubatizwa ni ho mpwemu w'Imana yaje.
ndio siku Roho Mtakatifu ameshuka.
Aravuga ngo ijwi rivuye mu ijuru rivuga ngo nguyu mwana nkunda cyane, nkunda kampimbara.
Sauti katoka mbinguni kasema, ndo huyu mtoto ambaye wa kipekee napenda sana.
Haleluya. Rero ni mpaka tubanze tugeze ibirenge aho Yesu yabicishije
Amen. Ni lazima tukafikishe miguu yetu mahali Yesu amekanyaga, kwa ajili na sisi Yesu akatutembelee, kwa ajili na sisi Roho Mtakatifu akatutembelee, kwa ajili Roho Mtakatifu akatutumie.
kugira ngo natwe Imana itugenderere, kugira ngo Mpwemu Yera tugenderere, kugira ngo Mpwemu Yera dukoreshe. Haleluya.
Amen.
Rero tugerageze utaramwakira amwakira.
Tukajiandaa, yule ambaye hajawahi kumpokea akapokee Yesu.
Amen. Reka mpeze na kino tuje muri Yeremiya ibice 40 tuje duheze.
Amen. Acha tumalizie kwa hii kitabu cha Yeremia
Jeremiah 40 verse 4
sura ya 40 mstari wa 4.
verse 4. Turasoma umurongo wa kane waho. 40 verse 4. Hapo. Aravuga ngo kandi none uyu munsi
Kasema tena siku ya leo nimekufungua makamba yale ambayo iko kwa mikono yako, ukikubali kwenda na mimi Babiloni kuja twende, na mimi nitakutendea mema.
ndakubohoye iminyororo iri ku maboko yawe, niwashima kujana nanje i Babuloni nuze, nanje nzokugirira neza. Ariko utashima kujana nanje i Babuloni usigeho, igihugu cose kiri imbere yawe,
Lakini ukikataa kwenda na mimi Babuloni, wewe mwache. Angalia nchi mzima iko mbele yako, mahali unasikia umependa,
aho wumva ushima ko hakwereye kujayo
mahali utasikia umependa unaweza kwenda ukaende.
aba ari huja. Haleluya.
Haleluya.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Umuntu wese uno munsi ari libre, arafise kwidegemvya,
Kila mtu yeyote ambaye ako hapa amepewa uhuru.
nta kikuboshe gihari.
Hamna kitu ambaye kimekufunga.
Mugabo ikikuboshe kimwe we ni wewe wenyine, we uhitemwo inzira zibiri.
Wewe ndio unaweza kuwa kizuizi au unaweza kujifungua ukamfuate Yesu au kaende sehemu nyingine.
Hitamwo imwe, ukurikire Yesu cyangwa ugenda ahandi. Ariko icyo ndagusabira ku Mana yo mu ijuru
Lakini kitu naweza nikakutakia kwa Mungu wa mbinguni, umfuate Yesu.
nuko ukurikira Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Dukurikire Yesu bene data.
Fuata Yesu ndugu yangu.
Haleluya.
Haleluya.
Iryo jambo Yeremiya yarihawe ari mu ibohero,
Kwa sababu hilo neno Yeremia amepewa kikuwa gerezani,
ubwo Imana iramubohora, nawe uno munsi irakubohora.
Mungu akamfungua. Na wewe leo Mungu amekufungua.
No gucagura ni gutora inzira ujamo.
Wewe ndio umepewa njia mbili ukachague moja.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Rero bene data n'amajambo y'Imana,
Ndugu yangu, ndio maneno hayo.
dukurikire Yesu wenyene, ni we gisubizo.
Tukamfuate Yesu peke yake, yeye ndio jibu.
Haleluya.
Haleluya.
Ntawamukurikiye yamaramaye,
Hamna mtu ambaye amefuata Yesu akaibika.
bite bitebuke,
Bichelewe au bikuje haraka,
abayirabazi kandi bagira neza.
wa Mungu anawajua.
Haleluya.
Amen.
Ngo amagorwa y'umukiranutsi ni menshi,
Shida za Mkristo ni mingi, au jaribu za Mkristo ni mingi.
ariko ngo Uhoraho yamukiza yose. Haleluya. Dawidi yongera avuga ngo iyo ntaba nari nizeye ko nzogirwa neza mu isi y'abakiriho y'abazima,
Dawidi akasema, ningekuwa naamini kama nitapewa kwa hii nchi ya watu wazima,
mba narihebuye.
ningekuwa nimekata tamaa.
Haleluya. Rero kwa Yesu ni heza bene data,
Amen. Lakini niwaambie ukweli, kwa Yesu ni pazuri.
dukurikire Yesu.
Tukamfuate Yesu.
Ni intambara
Ni vita.
guheba abagenzi, guheba inshuti, guheba abantu, gukurikira Yesu
Kuacha wale marafiki wa
ntabwo byoroshe.
huko nje na kuacha na vile vyote vya huko nje, si kazi rahisi.
Ngaho uko turi hariho abantu twakiriye agakiza, imiryango iratwanga,
Kuna watu tuliingia kwa warokore au kwa Ukristo, mafamilia akatuchukia, rafiki wakatuchukia, ukapoteza marafiki.
inshuti ziratwanga, abagenzi baratwanga, ariko turashima Imana bamwe bamwe uno munsi, kuko Ko n'abamwe baturwanya uno munsi baraje.
Lakini tunashukuru Mungu Na wale ambaye alikuwa wanatupiga vita siku hizi wametukujia, na wengine wako nyuma wanakuja.
N'abandi bariko baraza. Bene data, we wakira umwami Yesu Kristo,
Ndugu zangu, wewe ambao umepokea Yesu Kristo, Wewe ukakuwe ambassador kwa familia yako.
we ni ambasaderi w'umuryango iwanyu. Twabwiwe hari umuhanuzi yahanuye aje gushima yahanuye.
Kuna nabii alikuja hapa akatabiri, Alikuwa hapa, Akasema kuna kitu kimekutoa mahali ulikuwa.
Yari ngaha. ngo hari ikintu cakuzanye. Hari ikintu cyagukuye iwanyu.
Kuna kitu kilikutoa ushago ukakuja Nairobi.
Icyo kintu cakuzanye rero,
Hiyo kitu ambayo imekutoa ushago ikakuleta Nairobi,
abahanuzi bahanure,
wanabii watabiri, wainjilisti wahubiri, waombezi muombe.
abavugabutumwa buvuge, abasenzi basenge, Umwe wese azohemberwa ico yakoze.
Kila mtu yote atalipiwa kazi ambayo amefanya.
Haleluya.
Amen.
Rero nayo majambo y'Imana.
Maneno ya Mungu ndo hayo.
Reka gato munyemere nsenge. Ndagushimiye ku majambo yawe Mwami.
Baba, tumekushukuru kwa maneno yako.
Mwami Yesu Kristo, ijambo ryawe n'ubuzima.
Neno lako ni maisha.
Kandi ijambo ryawe rihindura ibihe.
Tena neno lako linabadilisha nyakati.
Ijambo ryawe rihindura imitima.
Neno lako linabadilisha mioyo.
None Mwami Yesu Kristo, ndasenga mu izina rya Yesu.
Tumeomba katika jina la Yesu.
Reka rino jambo Mwami ryambara umubiri.
Acha lino neno likavae mwili.
Abana bawe bagukurikiranya kugukurikira.
Watoto wako wakakufuate, wakufuate.
Abakozi bagukurikiranya kugukurikira.
Watumishi wako wakufuate, wakufuate.
Dusabye Mpwemu Yera
Tunaomba Roho Mtakatifu
abe muri twebwe, adufashe, adushigikire, adushikane Mwami Yesu Kristo aho ugomba kutugera.
awe katikati yetu, atusaidie, atusaidie, Atufikishe mahali unataka tukafike.
Tudafise Mpwemu Yera twogukurikira.
Tukikuwa tuna Roho Mtakatifu hatuwezi kukufuata.
Ariko ijambo ryawe riravuga ngo abarongorwa na Mpwemu w'Imana nibo bana b'Imana.
Tena neno lako inasema wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu.
Ndasenga mu izina rya Yesu Kristo,
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akatuongoze.
Mpwemu Yera aturongore. Mpwemu Yera arongoye rino torero.
Roho Mtakatifu akaongoze kanisa hili.
Arongore imiryango yacu.
Roho Mtakatifu akaongoze mafamilia haya.
Arongore inshuti zacu.
Roho Mtakatifu akaongoze marafiki zetu.
Arongore kino gihugu.
Roho Mtakatifu akaongoze nchi hii.
Arongore ibihugu tuturukamo byose.
Roho Mtakatifu akaongoze nchi zetu ambaye tumetokea.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Urakoze Yesu, turagushimiye.
Asante Yesu, tumekushukuru.
Urakoze, ni mu izina rya Kristo dusenze twizeye. Amen.
Tumekushukuru hata tumeomba na kuamini. Amen.